Okay, ni gia nambari 3 ndani ya Sports Gear PMTV. Tunaendelea pale ambapo tumeishia. Karibu kwako ambaye ndo kwanza unajiunga na sisi. Nipo na Abdullah Mshino Mkenge pamoja na Sistinho Marta, mimi naitwa Kaina, na mada ni ya moto kweli kweli leo, chai ya moto inaunguza mwanzo hadi mwisho. Mkenge.
Lakini kijana alipenda bitu, alipenda jina langu.
Haya bwana.
Eh?
Nikikutamka usingizini usiku naomba mwenzangu anielewe tu. Sawa bwana, lakini unaambiwa sasa hivi anayetajwa tajwa pengine kuja kuirithi mikoba ya mwalimu Fadlu Davids ni mwalimu Miguel Gamondi ambaye sasa hivi anaitumikia klabu ya soka ya Singida Black Stars ambayo juzi tu tunawazungumza mabingwa wa michuano ya CECAFA ambapo pia mwanzo wao mzuri katika michuano ya kimataifa wametoka Rwanda tu hapa jana juzi wameshuka dhidi ya Rayon Sports na wamerudi na ushindi katika uwanja wa ugenini.
Kwamba umeishiwa power.
Ni mwanzo mzuri sana kwa Singida ambayo ilikuwa inatamani na yenyewe kupiga hatua kubwa zaidi katika michuano ya kimataifa, lakini kuzungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Tunaona huyo ni mwalimu Miguel Gamondi, lakini Simba inasemekana tayari ofa ishafika mezani, mwalimu kashapigiwa simu sana, anaitwa Msimbazi pale, na ni mwalimu ambaye anajulikana. Ukimzungumza mwalimu Gamondi ni mwalimu ambaye tunamjua katika soka la Tanzania, anaijua vizuri soka la Tanzania, amefanya vizuri ndani ya klabu ya soka ya Young Africa. Mkenge, tukimtaja mwalimu Gamondi, tukiitaja klabu ya Simba, tunaona vitu viwili ambavyo vinashabiana.
Mimi nafikiri kwanza samaki mkubwa yupo kwa ajili ya kumla samaki mdogo. Kama kweli Simba wanamtaka Gamondi, kama kweli ichukue hiyo, kama kweli inaweza ikaenda, lakini mwisho wa siku, kwa sababu hata mwalimu mwenyewe mimi siamini kama anaweza labda kukataa ofa ya Simba. Ndio maana nikaanza kusema samaki mkubwa yupo kwa ajili ya kumla samaki mdogo.
Okay.
Kwa sababu ni mtu ambaye hahitaji kujielezea. Alichokifanya peke yake tayari kinatosha kumwelezea yeye ni nani. Unajua katika misimu miwili aliyokaa na Yanga, msimu mmoja amekuwa bingwa, msimu unaofuata nakumbuka alipoteza mechi mbili mtawalia.
Yes.
Ndio akafukuzwa. Ilikuwa ni mechi dhidi ya Azamu 1-0. Mechi inayofuata ikawa Tabora kina Christina tenao. Dada ndo kaibuka tena hapo hai hai.
Wigi likasimama.
Ambalo hii tunaita TRA. Akaondoka, lakini alichokifanya ndani ya Yanga kila mmoja anaikumbuka, na miongoni mwa moment ambazo hayuko mtu yoyote anayefuatilia masuala ya mpira anaweza asikumbuke. Ukirejea mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns hapa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, mpaka ile marudiano Afrika Kusini, Yanga ikiwakosa wachezaji wake ambao ni muhimu kabisa, Pacome Zouzoua, wakina Aucho, lakini wamecheza dakika 180 pasipo mwamba wao, sio kufungwa, mwamba kugongwa.
Na Khalid Aucho. Kuguswa.
Lakini Yanga hao wao waliofunga bao, VAR bwana Dahane yule Udahane huyu ikasema no goals.
Ikasema no goal.
Na hata hapa kama unakumbuka kuna video ilikuwa inatembea ya Mzize alikuwa amekosa goli hapa. Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu tayari ameshajiuza. Unajua kama kweli narejea, kama kweli Simba anamtaka Gamondi, mimi siamini kama Singida na hiyo misuli ya kuwazuia Simba.
Na jana tulipata wasaa kuzungumza na afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars ili tuweze kupata majibu kutoka idara ya habari.
Bwana Hussein.
Bwana Hussein Masanza sasa hivi anasema aitwa Semaji Handsome wa mabingwa. Yaani lazima itifaki izingatiwe.
Kwa hiyo kikombe cha CECAFA.
Kaka, hicho kikombe kina heshima.
Kwa hicho nini?
Simba ina vitano.
Anakwambia ni kombe, ni kombe ambalo ni kweli ni kombe ambalo tukiangalia Singida timu walizokutana nazo wanapaswa kujipongeza.
Yanga ina vitano.
Wanapaswa kujipongeza.
Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Sio kombe ambalo tuseme kama la Yanga.
Mimi si wadharau Singida. Lakini kumbuka Simba anacheza labda mashindano haya nusu fainali, Simba anacheza labda na El Merreikh. Yanga anacheza mashindano haya Nusu fainali anacheza sijui na Al Hilal.
Al Hilal. Sawa, Hussein jana
Nusu fainali ndo nusu fainali unakutana kina KMC hapo.
Hussein jana alikwambia
Sasa pesa kizani utoe mwiba wala mfupa.
ila mkenge.
Nisikilize, nisikilize.
Subiri, subiri, subiri.
Kaina, subiri tuwekane sawa.
Subiri tuipoze chai basi.
Kwa uwekezaji.
Aya, amesemaje Masanza?
Subiri.
Subiri tuipoze chai.
Ndo subiri kwanza. Mimi kwa uwekezaji wa Singida. Squad yao plus mwalimu.
Huko tutakuja.
Kama angekosa kile kikombe. Basi tungewashangaa.
Basi sawa, huko tutakuja. Tupo kwa Gamondi. Ama vipi sisi?
Ehe.
Anajibu anasema kwamba hakuna kazi ngumu kama kumbakisha kocha. Huo ndo uhalisia. Timu yoyote hakuna kazi ngumu kama kumbakisha kocha endelee kusalia katika klabu yako. Lakini kwanza anasema hawana dirisha la usajili, muda wowote wanaondoka na kuajiliwa.
Inategemea kocha atakiwa na nani bwana.
Gamondi sisi bado tunampenda na tuna mahaba naye. Namna alivyozungumza kwamba hakuna kazi ngumu kama kumbakisha kocha kwenye klabu.
Mimi nikukumbushe kitu Kaina. Nikukumbushe kitu. Mwalimu ambaye Yanga alimaliza msimu aitwa nani?
Alo?
Hamdi.
Hamdi.
Miludo?
Miludi. Nini kilitokea baada ya Said Ramovic kuondoka? Kaina, sikwambie mtu, issue ya Simba na Yanga ni issue nyingine.
Sawa bwana. Sisi nina swali moja kwako. Nataka pengine nategemea jibu fupi sana japokuwa sijajua utalijibuje, lakini kutokana na neno ambalo jana nimelisikia kutoka pia kwa huyu huyu msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza. Amemzungumzia Chama. Kweli tumeweza kumuona Chama ambaye amekuwa bora sana hasa kwenye michuano ya CECAFA, tumeona mpaka ameibuka kuwa MVP wa michuano, lakini tumeweza kuona namna gani ambavyo anashiriki katika mchango mzuri zaidi.
Ni mfungaji bora, alikuwa ni mfungaji bora, sio MVP.
Yeah. Amekuwa na mchango mkubwa zaidi katika timu yake, na hata kule Rwanda goli la Shakei assist imetoka kwa Clatous Chota Chama. Jana Hussein amesema katika kitu ambacho watu hawakifahamu ni kwamba Chama yule ambaye tunamfahamu sisi wa Tanzania, Chama ambaye alikuwa Simba amedumu kwa kipindi kirefu, na Chama ambaye ameenda kugusagusa pale kuuzauza chai Young Africa, ni Chama ambaye ametumia 20% tu. Yaani Simba alitumia 10 na kule Yanga akatumia 10. Kwa hiyo katika ubora wa Chama kama ni 100% tunazungumza.
80 zote Singida.
Kwa hiyo ina maana bado hatujamuona Chama wa 80%. Na ameahidi kwamba zote ataenda kuzionyesha ndani ya kikosi cha Singida Black Stars.
Chama aliondoka Simba.
Unaamini tunaenda kumuona Chama bora zaidi kuwahi kutokea katika kikosi cha Singida Black Stars msimu huu?
Naamini kwa sababu Chama aliondoka Simba kiwango kikiwa hakijaisha. Chama aliondoka Simba kwa sababu yeye na Simba kila mtu alishashiba na mwenzake, kwa maana kwamba mchezaji yupo Simba kwa misimu zaidi ya 6. Ka achieve kila kitu ambacho kwa level ya Simba hakikuwahi kuachiviwa kwenye kipindi cha miaka 15 iliyopita, si ndivyo? Kwa pale vile hata psychologically hata wewe mwenyewe kuna mazingira ya kushiba yanakuja, ndio maana utasikia mchezaji anakuambia mimi natafuta challenge mpya, si ndivyo? Chama ameenda Young Africans akaenda kwenye competition ya nafasi, nyakati nyingi akajikuta yupo nje ya uwanja, si ndivyo? Ni kwa sababu alikuta watu ambao wana fit zaidi kwenye moment husika, si ndivyo?
Kuliko yeye.
Either kwa coach au kwa style ya uchezaji aliyoikuta, au kwenye uwanja wa mazoezi kwa wakati ule Aziz Ki alikuwa bora kuliko Chama, si ndivyo?
Yeah, of course.
Chama anaenda Singida ni Chama aliyerefresh, bado hajazeeka. Ukitaka kuona physicality yake, mimi kitu ambacho kilimfurahisha Chama kwa Chama kwenye michuano ya CECAFA hakikuwa tu namna anavyo create chances, hata anavokaba. Chama alikuwa anakaba pale KMC Complex, haijalishi alikuwa anacheza na nani, si ndivyo? Kwa hiyo kitu ambacho nakiamini ni kwamba mazingira mapya yanaweza akamfanya mchezaji kuwa mpya regardless of ana umri gani, anacheza vipi, si ndivyo? Sasa ukiangalia namna Gamondi anavyomtumia ni moja kati ya viungo watatu washambuliaji ambao kazi yake kubwa ni create chances, lakini hata pia kwenye moment za kuzuia ni mstari wa pili wa uzuiaji. Kwa hiyo Gamondi anatengeneza mazingira ya kuutilize ule ufundi kidogo wa Chama uliokuwepo kuweka kwenye mbinu zake, ni mradi uchangie nafasi. Kwenye set pieces ana assist, si ndivyo? Kwenye ku create chances ana create chances nyingi na huoni Chama akiwa amechoka. Kwa hiyo naamini alichokisema Masanza ni kitu sahihi sana, na ukiangalia
Kwamba yani Masanza akasema Simba na Yanga wamemtumia 20%
Chama
Sasa hapo kwenye kugawanya asilimia kuna namna atakuwa amekosea, lakini
Yani sema yani wewe umeunga mkono kwamba kweli tutegemee kumuona Chama bora zaidi kuliko yule wa Simba na Yanga.
kuliko tunamuona Simba na Yanga.
Sasa hiyo ni kwa wakati ujao, lakini as it stand mpaka sasa hivi kasha prove.
Wewe unasema ndio hapana?
Wewe unasemaje?
Mimi nasema tutaenda kuona kiwango bora cha Chama sio zaidi, hapana.
kuliko kile ambacho
Ndio maana ukaulizwa kitu kimoja kaka, ndio maana hapa kuna ndio na hapa kuna hapana.
Hayo sasa ni mategemeo. Sasa hiyo itabaki kwake.
Kwenye ndio na hapana unachukua ipi?
Wewe uko wapi?
It depends.
Inategemea.
Yeah. Sasa lakini nikirudi kwenye hoja,
Na nini? Inategemea na nini? Inategemea na kikosi, inategemea na
itategemea na mazingira. Kwanza mkataba wake sijui ni mwaka moja. Sasa Simba alicheza miaka 6.
Hawajaweka waziri, nasikia wana mikataba miaka miwili miwili.
Umeona? Sasa mfano miaka yake miwili ikiisha, hata yote akiwa MVP, yote akiwa top scorer, sijui nini, hawezi kufikia kiwango alichokitumia Simba.
Sawa, sisi wakati huo huo tunaunganisha hapo hapo kimataifa zaidi. Jana ulikuwa usiku wa mahaba kwa watu, jana ulikuwa siku ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiri, ni tuzo zile, yani ni zile tuzo za Ballon d'Or.
Mahaba
Unajua kuna watu
tuambie Ballon d'Or.
Na mimi nitaka nimuulize usiku gani kwangu mimi hujawahi kuwa wa mahaba?
Unajua ukituambia mahaba unakuwa unahamisha goli.
Usiku gani mimi kwangu hujawahi kuwa wa mahaba?
sema nipo na vijana wa
Mimi kila usiku ni
Na
ovyo sana.
mahaba.
unajua hakuna kitu kibaya kama kuhamisha goli.
Nikisema hivyo ina maana yani umesikia? Tunazungumza sasa hivi hapa tukiwa wote tunaona tu kawaida, lakini tusingezungumza vizuri kama sasa hivi tungemzungumza Lamine Yamal ndio angetoa lile kombe, ile tuzo. Sijui sasa hivi tungekuwa tunashikana vipi, maana kila mtu sasa hivi mtandaoni humu hivi bwana sina nini, yani kelele na zingekuwa
Nisikilize mimi, hebu bwana Kaina, usizunguke ndugu yangu. Mimi najua wadada wengi ni shabiki ya Lamine Yamal.
Sababu ya nywele.
Hakuna lolote.
Sio hivyo, sio hivyo.
Sio hivyo vipi?
Basi sawa, twende kwenye mada. Ousmane Dembele jana
Ndo huyo ndo mshindi wa Ballon d'Or.
Mkenge, kwani si tunaelewa? Ousmane jana ni
Dembele ndo bingwa wa Ballon d'Or 2025.
toleo la 69.
Unaona sasa mambo yenu hayo. Nisikilize Kaina,
Subiri kwanza.
mimi sijaitwa mkunga kwa bahati mbaya. Ndio maana ulivyokuwa unapapasuka hapo kama biski kangoni, mimi nikana kuelewa nitakwenda wapi. Huyu uliyemuona kwenye skrini Ousmane Dembele ndo mshindi wa Ballon d'Or.
Ousmane Dembele.
Nyinyi tayari mko mna mtu wenu.
Sisti alistahili.
Umeona maswali yake?
Jamani.
Sisi naomba nipe mtazamo wako, tuachane na Mkengi. Najua Mkengi yupo wapi, achana naye, ila kwako kimtazamo, kwa namna ambavyo umeona performance yake na yule ambaye paka amefika naye kinyang'anyiro cha fainali kabisa ambaye ni Lamine Yamal, kwako alistahili pengine?
Alistahili kwa sababu ukiangalia vitu tofauti. Mimi binafsi huwa so muumini sana wa tuzo binafsi isipokuwa tuzo mbili. Tuzo ya timu bora ambayo jana imechukuliwa na PSG, lakini tuzo ya kocha bora kwa sababu hiyo ni reflection ya performance ya timu. Kwa nini nimesema au sikubisha sana Dembele kustahili? Ni kwa sababu kwanza kwenye hiyo timu ambayo imechukua makombe yote domestic ya kule Ufaransa, lakini pia imechukua Continental Cup kwa maana ya UEFA Champions League, ikaenda pia kwenye Club World Cup ikashiriki na ikafika hatua ya mwisho, si ndivyo?
Malizia, sio imefika hatua mwisho, imefungwa Ferrari na Chelsea.
Whatever it takes, lakini kwenye hiyo
Mbona unazungumza vitu nusu nusu kaka?
Lakini kwenye hiyo timu yeye ndo alikuwa top performer kwa
Chelsea hiyo
Yes.
sababu ndo alikuwa mtu mwenye kwenye huo msimu mmoja kafunga zaidi ya magoli 35, kwenye huo msimu mmoja ka assist zaidi ya goli 15.
Yeah.
Hizo numbers ni kubwa sana kwa sababu ame create chances ambao ni jukumu la viungo wake washambuliaji, lakini ka score ambao ni jukumu lake. Lakini hayo yote mimi yalikuwa ni additive. Mimi nilikuwa na furahia zaidi performance ya Dembele uwanjani. Unajua mchezaji anaangaliwa kwenye moment zote. Kuna takwimu moja PSG ndio imeongoza kwenye timu zote, kwenye zile timu kubwa zote duniani, inaitwa PPDA, passes per defensive action, kwamba zile takwimu za uzuiaji, timu yako inapora mpira baada ya pasi ngapi za mpinzani. PSG ilirekodiwa kuwa timu inayopora mpira baada ya pasi 8 za mpinzani, yaani inamruhusu mpinzani apige pasi 8 tu, na kila baada ya pasi 3 unaona wameshaanza kuja kupress. Kila baada ya pasi 8 kwa wastani inakuwa tayari imesha kupora mpira. Sasa kwenye hiyo situation ya kupora mpira, mstari wa mbele ambao ndo una press anaongoza ni Dembele, na asilimia zaidi ya 90 ya hizo PPDA alikuwa anazilead Dembele. Kwa hiyo unaona namna anavyo press, namna anavyo lead timu yake kwenda kuwa na njaa ya kutafuta mpira, anavyowasumbua mabeki na makipa wa timu pinzani, ile inakuonyesha njaa na kitu ambacho PSG walikikosa kwenye utawala wa Messi, Neymar na Mbappe. Yaani wana Messi, Neymar na Mbappe, lakini timu ikiwa na haina mpira unawatoa wao uwanjani. Yaani wanakuwa kama so wachezaji wa timu kwa sababu hawashiriki kikamilifu kiuzuiaji kulingana na namna ambavyo kocha wakati ule alikuwa anahitaji Pochettino. Lakini Luis Enrique aliwaondoa akasema yeye anaweza kapata kile kitu ambacho anakipata kwa wale watatu akakipata kwa Dembele, na amethibitisha kwa sababu ameenda kuchukua kombe ambalo PSG kwenye historia yao hawajawahi kulichukua.
Kwa hiyo kwangu mimi nasema Dembele amestahili. Japo mimi sio muumini wa tuzo binafsi. Sababu tuzo binafsi kwa nini unajua mkaeka kacheka kwa sababu gani? Tuzo binafsi kwenye mpira zipo hata kwenye nchi yetu. Lakini mimi naamini tuzo binafsi anatakiwa apewe mchezaji anayecheza tennis kwa sababu yeye ndo anacheza mchezo binafsi, au golf kwa sababu pale anacheza yeye mwenyewe. Ile tuzo inatakiwa ya kwake. Lakini tuzo ya mpira wa miguu ni tuzo ya timu kama kombe. Lakini mchezaji anapewaje tuzo kaka? Anakuwaje mchezaji bora wakati wa mchezo 11?
Sawa bwana Mkenge, hongereni. Najua mmefurahi.
Nani?
Yaani wewe umefurahi tu. Sijui kipi kimekufurahisha.
Mimi nimefurahi. Kwanza kilichonifurahisha mimi, mtu wa mwisho si vizuri kusema, lakini mwenye ngozi nyeusi kuchukua Ballon d'Or.
Ila wewe umefurahi Ah, hiyo si.
No, alikuwa George Oppong Weah. Hii ni mwaka 94.
Hapana. Mimi naamini umeona yule nanilio Zidane. Mimi naamini Zidane ni mweusi kwa sababu ni Mwafrika mwenzetu. Naamini Benzema aliyechukua juzi ni mweusi kwa sababu ni Mwafrika mwenzetu.
Kwa hiyo huyu mzungu
Huyu wa kwetu.
Ndio
Kwa hiyo akisema mtu wa mwisho ni George Weah,
Ila jamani,
ndio maana
nakataa.
wa kwenu kirangi.
nachokisemea mimi.
Wa kwenu kirangi.
Kirangi, lakini kwani utaifa wao tunasoma raia wa nchi mbili wale?
Kaina. Ndio maana nachokisema mimi kitu kimoja. Najua muda umeisha. Muda umeisha. Nachokisema mimi kitu kimoja. Mtu wa mwisho kubeba hii tuzo akiwa na hii rangi alikuwa ni George Oppong Weah.
Sasa kwa nini wewe ulete masuala ya ubaguzi wa rangi?
Sawa, tuachane nayo, lakini mimi nataka subiri.
Sijasema ndio maana nikasema nachelea kusema hivyo.
Subiri mkunga, subiri. Ah, muda wa chai ushaisha bwana.
Huu mbaguzi.
Muda wa chai ushaisha. Nataka nikwambie kwamba haya yote ambayo sasa hivi tumeyajadili hapo, ukiyataka kwa kina zaidi na kwa undani zaidi upate yale madini ambayo yametulia zaidi kuhusiana na tuzo hizi, pengine yale aliyoyafanya ndivyo sisi naamini tayari umeshatuwekea kule kupitia website yetu.
Yep. Ah, kila kitu kipo.
Kila kitu eh?
Kila kitu kipo.
Simple sana.
Website.
Simple sana. Ni www.pmtv.co.tz. Ama andika tu pmtv.co.tz. Sasa hivi hapo unakutana na story moja tamu sana kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea ulimwenguni kuhusiana na habari zote za kimichezo kama hizi, siasa, jamii, burudani, vyote tunakutana navyo kule, lakini kupitia application yetu ya PMTV ambayo unaweza kuipakua kupitia App Store ama Play Store kupitia simu yako sasa hivi hapo, kawa nayo kiganjani, utayapata yale yote ambayo sisi tunaendelea na kuyaungurumisha kila siku ya ndani ya PMTV. PMTV
Kiburudani zaidi.
Ah, ndugu zangu, mkeki cheka kutoa
Mimi nakutazama tu.
Yaani sasa umeona sasa kumbe alikuwa anakuangalia wewe.
Cheka moto. Shukrani sana bwana. Mimi toka ilikuwa na Sistinho Martin pamoja na Abdullah Mshindo Mkeyenge. Bye bye.